Maisha ya mwanadamu yametawaliwa sana na ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wa asili. Ulimwengu wa roho ndio huongoza ndio hucontrol, huongoza ulimwengu wa mwili. Yani the spiritual realm control physical realm. Yani ulimwengu wa roho una control ulimwengu wa mwili, unauongoza ulimwengu wa mwili. Na ndiyo maana sasa maisha ya mwanadamu au maisha yanayoendelea yanatawaliwa sana na ulimwengu wa roho, kwa sababu mambo yote unayoyaona huanzia kwanza kwenye ulimwengu wa roho na baadaye yanadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani unapoona umepata gari, ulikuwa nayo kwanza kwenye ulimwengu wa roho, lakini ikadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu aliye na vitu kwenye ulimwengu wa roho, hata kama hana vitu kwenye ulimwengu wa mwili, ni swala la muda tu vile vitu ana